Za muda huu na karibu kwenye makala ya Kaskazinimix. Jina langu ni Eve Christopher, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. Maisha ya aliyekuwa mtayarishaji wa muziki maarufu wa B-Hits Records, wengi tunamfahamu kama Pancho Latino, lakini jina lake halisi ni Joshua Simon Magawa, ambaye alifariki dunia tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka huu hapa kwenye ajali ya kuzama na maji wakati akiogelea kwenye kisiwa cha Mbudia jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Lugalo kwa uchunguzi zaidi, na hali ya majonzi ni kubwa sana kutoka kwa marafiki aliokuwa nao kule. Lakini apart from that, hata ndugu jamaa, wasanii wa tasnia hii ya muziki, kwa kweli ni majonzi. Lakini kama ulikuwa hujui, labda nikukumbushe tu, Pancho Latino aliwahi kufanya kazi zake kibao tu ambazo ziliwahi pia kufanya vizuri, na moja nyimbo alizozifanya ni Nangoja Geuke ya AY na Mwana FA, lakini pia Bado Nipo Nipo ya Mwana FA, lakini wimbo mwingine ni Dar es Salaam Stand Up ya Chidi Benz enzi hizo, baadaye sana ya Mabeste, Amor ya Baby Madaha, Msiache Kuongea ya Mwana FA pamoja na Closer ya V-Money, na nyimbo nyingi sana ambazo kiukweli tutamkumbuka sana. Na mengi yamezuka baada ya kifo chake. Watanzania wamekuwa wakisema ya kwao, wengine wakidai kwamba aliogelea akiwa katika hali akiwa amelewa, kwa hiyo pengine wanahisi hiyo ndo chanzo cha kifo chake. Lakini tukiachilia mbali maneno ambayo Watanzania wamekuwa wakiyasema na pengine hata wale mashuhuda ambao walikuwa pale, lakini wakati hayo yote yanasemekana kwa watu, kaka wa marehemu Aidan Mgawa ambaye alisema katika vyombo vya habari kwamba mdogo wake alikuwa akifanya kazi za sanaa kwa muda mrefu na alikuwa kisiwani hapo katika moja ya mihangaiko yake. Mgawa amesema kwamba familia yake inasikitishwa sana na wanaoripoti kuwa ndugu yao alifikwa na mauti akiwa anakula bata, kwani ukweli ni kwamba alienda kwenye kikao cha kikazi na baada ya kumaliza aliamua kuogelea. So yeye anasema kwamba sio sahihi kumwongelea vibaya marehemu wakati ukweli hawafahamu. Kwa hiyo mdogo wake alikwenda kwenye kazi zake na baada ya hapo akaamua kuogelea, lakini anasema kwa kuwa siku yake ilikuwa imefika, basi ndio hivyo, Mungu akawa amemchukua. Mbali na hapo, baba mzazi wa mwandaaji wa muziki nchini Tanzania Pancho Latino amesema kuwa mtoto wake atazikwa kijijini kwao Msingisi wilayani Gairo mkoani Morogoro. Na mchungaji Simon Magawa alisema kuwa kwa mara ya kwanza alipata taarifa za kifo cha mtoto wake kupitia mitandao ya kijamii na baadaye akampigia kaka yake, kaka wa marehemu ambaye alikuwa anaishi naye hapa Dar es Salaam. Na kuhusu ratiba ya mazishi, mchungaji Mgawa amesema kuwa mtoto wake atazikwa kijijini hapo siku ya Jumamosi endapo ratiba itaenda kama ilivyopangiliwa. Wengi pengine wanaweza kujiuliza kwamba watu wengi maarufu wasanii ambao wanafariki huwa wanaaga Leaders Club kutokana na wingi wa watu, lakini kwa mujibu wa watu wa karibu wa Pancho Latino wanasema kwamba yeye mwenyewe aliwahi kusema akifa asipelekwe Leaders Club. Na yote ni kwa sababu kulikuwa na malalamiko ya marehemu enzi za uhai wake kwamba watu hawathamini mchango wa maproducer. Unaweza ukawa unafanya kazi nzuri lakini watu hawakujali wala hawakuthamini. So inaonekana ni mtu ambaye tayari alikuwa ameshakatia tamaa kabisa tasnia ya sanaa. Na kwa mujibu wa wasanii wenzake ni kwamba Pancho Latino alikuwa ameachana kabisa na masuala ya kutengeneza mziki na kutegemea mziki katika kila kitu. So alikuwa anafanya tu mziki kama fun, alikuwa anafanya for fun. Na hii ni kutokana na kwamba aliona yeye watu kama maproducer hawathaminiwi kabisa katika tasnia hii ya muziki. Aliwahi kusema kwenye vyombo vya habari kwamba aliamua kutokufanya kazi na wasanii tofauti tofauti kwa sababu aligundua wanamtumia bila yeye kujua. Kwa hiyo yeye anachoamini ni kwamba wasanii walikuwa wanamtumia yeye kama producer, na alisema mengi sana. Lakini on top of that, kilichofanya watu wakabaki wanashangaa ni baada ya mtu anaonekana alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Huyu ni rapper wa kike kutoka hapa Tanzania, Tammy the Baddest. Aliamua kuweka screenshot ambayo ilionyesha conversation yao enzi za uhai wake, na hii imeleta utata na watu wengine pengine kuhisi kuzama kwake kwenye maji.
Pengine ni kwa kujitakia ama vipi, lakini hii ni kutokana na mujibu wa hii screenshot ambayo Tammy aliamua kuiweka kupitia Instagram page yake, na conversation yao ilikuwa hivi: najihakiki moto kwenye moyo wangu, natamani kujiua, I need you, sioni maana ya kuishi. Na Tammy alimjibu Pancho, hebu achana na hayo mawazo ya kujiua, ndio kwanza innovation bado. Okay, akasema cause ni ukurasa mpya kabisa naanza. Pancho alijibu na kusema kwamba cause ni ukurasa mpya naanza na wasanii wapya kabisa. Nilijaribu kutafuta ushauri wako, nilijaribu kufuata ushauri wako wa kujishusha na kuwacheki wasanii wa zamani. Nilichokutana nacho na juta kwa nini niliwacheki. That was not a good idea. Na nilikwambia ukawa mbishi tu. So hii safari inayoanza nataka uwepo kunisupport. Na Tammy aliandika caption ambayo kidogo inasikitisha, anasema we couldn't get a sleep Pancho, we couldn't. I'm sorry I had to post this. I'm sorry fam, I'm really sorry, ila naumia maneno yako uliokuwa unasema ndiyo yanayotokea. Ila hii industry da, mtaendelea na roho hizi mpaka lini? Hamuoni hata aibu kumsifia mtu asipokuwepo? What a shame. Rukia wangu stay strong mama, kamtag DJ Shana Mnyamwezi ambaye pia anaonekana alikuwa ni mtu wa karibu wa Pancho Latino. Kwa hiyo inaonekana kwamba walishindwa kumthamini wasanii wenzake, so hiyo ni kwa mujibu wake yeye, na hii conversation pia inaonyesha, na kwa mujibu wa Tammy pia analalamika na kuwalalamikia wasanii wengine kwamba walikuwa hawaonyeshi mchango wao wakati wa enzi za uhai wake, lakini sasa hivi ndio wanajifanya kuonyesha kwamba wako karibu naye, kitu ambacho yeye hajakipenda kabisa. Na kama ulikuwa hujui, marehemu amezaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 5, so hiyo ndio tarehe ambayo yeye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambayo mwaka huu alhamdulillah amesherehekea, lakini ndio hivyo, mapenzi ya Mungu hayana makosa. So nikirudi kwenye upande wa Instagram, baada ya kupata taarifa za misiba, kuna wasanii ambao waliandika ya moyoni. Nikianza na huyu, ameandika Pancho, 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 nimeumia sana, sina mfano wa maumivu niliyoyapata. Da, pumzika kwa amani na asante kwa mchango wako mkubwa katika mziki wetu. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hii ni caption ambayo ameandika Joh Makini, lakini mwingine kaandika da, upumzike kwa amani, sidhani kama ulikuwa umemaliza ulichokuwa nacho kichwani mapema sana, ila kazi ya Mungu haina makosa. Hashtag RIP, ameandika Marco Chali. Mwingine kaandika kutokana na msiba uliotufika hivi punde wa kuondokewa na producer Genius Pancho Latino kutoka B-Hits, hatutaweza kuachia video yetu ya ushindi tena kwa leo. So sad, so sad, so sad kwa kweli. RIP Pancho Latino, hashtag RIP Genius, hashtag Mafia, hashtag weusi. Hii kaandika Lodize mweusi, lakini mwingine kaandika e Mungu, rest easy legend, thank you for everything you taught me, you raised me, hashtag B-Hits, you will live forever in the music. Poleni sana familia nzima ya B-Hits, hashtag Latino Mafia, kamtag Hami B, pigo kubwa kwenye tasnia ya mziki. Huyu ni Vanessa Mdendo aliandika hivyo. So mwingine pia aliandika rest in power Latino Mafia, I'm sad. Huyu ni B Dozen. Lakini mwingine kaandika do, upumzike kwa amani Pancho Latino, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu na safari yetu ni moja, nimesikitika mno. Huyu ni Mwana FA ambaye pia amefanya kazi nyingi sana na Pancho Latino. Lakini baada ya kifo cha Joshua Magawa maarufu kama Pancho Latino, baadhi ya mabaharia wa nchini wanaotembelea kisiwa cha Mbudya wamesema kwamba vifo vingi eneo hilo vinasababishwa na unywaji wa pombe kupita kiasi. Na moja kati ya marafiki aliyejitambulisha kwa jina moja tu la Amani alisema kuwa Pancho alikuwa na Pancho akiogelea, na ghafla mtu mmoja aliwashtua na akawauliza mbona mwenzao amekaa muda mrefu ndani ya maji na uso umeelekea chini ya maji. Amani alisema kuwa wanajua alikuwa ni hodari katika uogeleaji. Walimwambia mtu huyo kwamba asiwe na wasiwasi na kuwa hiyo ni moja ya aina ya uogeleaji wake. Hata hivyo alisema baada ya dakika kadhaa zilipita bila kugeuka, ndipo akaamua kumwangalia na kugundua kuwa alikuwa akizama. Na alisema kwamba walimtoa na kumtapisha maji aliyokuwa amekunywa, lakini walipomfikisha hospitali waliambiwa tayari amekwisha fariki. Lakini twende sasa kwenye mazingira ya eneo hilo. Ni kweli kwamba katika kisiwa hicho kuna upepo mwanana na miti ya kuvutia na mandhari nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku, mwisho wa wiki, hata siku za kawaida pia watu wengi sana huwa wanaenda sehemu hiyo kwa ajili ya kula Sasa kwa sababu pombe ni moja kati ya starehe kwenye kisiwa hicho, baadhi ya wahudumu waliwahi kusema kwamba walisema kwamba ni rahisi kupoteza maisha ikiwa mtu ataogelea akiwa amelewa, na walisema wakati mwingine baadhi ya watu hulazimisha kuogelea na kusogea kwenye eneo lenye mkondo mkali wa maji licha ya kukataliwa katika eneo hilo. Na moja ya viongozi wa eneo hilo aliyejitambulisha kwa jina la Nasor Mohamed alisema kuwa si mzungumzaji, lakini hawezi kuelezea chochote kuhusu kisiwa hicho. Hebu tukumbushane sasa vitu vya msingi ambavyo mtu ukienda baharini kuogelea au sehemu yoyote ile unatakiwa uzingatie. Cha kwanza, unatakiwa uelewe mandhari ya eneo hilo. Kama kuna kibao ama kuna kitu chochote ambacho kinakukataza wewe kufika eneo hilo, basi tu ni vizuri ukafuata kile ambacho umeambiwa. Lakini unapoenda katika eneo hilo pia unatakiwa uwajulishe wasimamizi na wataalamu wa eneo hilo kwamba bwana, mimi naenda eneo fulani kuogelea, lakini usalama kabla ya kuogelea pia ni muhimu. Lakini kitu kingine pia ambacho ni cha msingi ukiwa kwenye maji unatakiwa kukifanya, unatakiwa utembee na sio kwenda mbio ama kukimbia. Na pia chunga kina kirefu, kwa sababu hapo pia inaweza ikawa ni hatari kwa maisha yako. Lakini pia unatakiwa usiogelee ukiwa peke yako, ogelea basi ukiwa na watu pale, ili inapotokea tatizo watu wajue jinsi ya kukusaidia. Kwa wale ambao hawajui kuogelea, ni vyema kama utakuwa na vifaa maalum vya kuogelea kama maboya na vingine. Lakini on top of that kuna tahadhari ambayo unatakiwa ujiepushe nayo. Lakini kitu cha msingi ni kwamba usipuuzie ushauri ambao umepewa na wahusika wa eneo hilo, lakini pia usiogelee ukiwa mlevi na usibabaike inapotokea tatizo, lakini pia usiogelee ukiwa peke yako. So natumaini hata wewe mtazamaji wa Kaskazinimix kupitia hiki umejifunza, na siku nyingine Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na tutamkumbuka Pancho Latino kutokana na kazi alizozifanya kama Nangoja Ageuke ya AY na Mwana FA, Bado Nipo Nipo ya Mwana FA, Dar es Salaam Stand Up, Baadaye Sana ya Mabeste, Amor ya Baby Madaha, Show za Joe ya Joh Makini, Msiache Kuongea ya Mwana FA pamoja na Cross ya Vanessa Mdee, na nyingine nyingi, zipo nyingi sana. All in all, tuseme tu jina la Bwana lihimidiwe. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Asante kwa muda wako, lakini pia usisahau kusubscribe account yetu na pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. Jina langu ni Eve Christopher. Kwa sasa sina la ziada.